La tano, goli la tano. Lamine bin Omar Moro Ustadhi alifanya hivi dhidi ya klabu ya soka ya Mbeya City, akafanya hivi dhidi ya Mtibwa Sugar, anarudia tena kufanya hivi dhidi ya Mwadui FC, akipatia Yanga bao la tano katika mchezo wa siku ya hii leo. Farid Musa Maliki kutoka magharibi mwa uwanja alipokea mpira ule wakati mabeki wa Mwadui FC wakidhani timu yote imekwisha kuondoka. Ghafla bin vu, ghafla bin vu akatokea alipotokea Lamine bin Omar Moro Ustadhi, akaandika bao la tano kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Yanga 5 Mwadui FC 0. Yanga 5 Mwadui FC 0. Yanga wanatakata Marco Mzumbe.
Ukiangalia shambulizi la Faridi Musa pamoja na Niyonzima mara ya kwanza bado kidogo lizae goli, lakini Niyonzima tena na Faridi Musa wakatengeneza movement nyingine wakaja kuzalisha goli la tano. Mwadui ni kama wamesinzia hivi, na kitu ambacho kinawafanya wao wanakuwa hivi labda ni kwa sababu washafunga mabao mengi, dakika zimekata, hawana matumaini tena, lakini nilitegemea sasa kama inakuwa ni hivyo basi watakuwa na nidhamu nzuri katika kukaba, lakini bado wanakuwa wanazembea. Kwa hiyo kuna ile hali ya kutokuwa makini na mchezo kwa kufuatilia movement za Yanga zinavyokwenda, hii inawakosti zaidi.